Kabisa wa kweli, binti kabisa aliyeamka, hata akigongewa mlango aweze kufungua mlango. Binti wa kweli kabisa. Akiamka tu hivi namna ya kwamba sio binti nganganga unafungua mlango, hapana. Anapoamka tu kitandani, binti wa kweli kabisa ambaye anajiangalia kabla hajafungua mlango, anasema nakuja, anajiangalia kwenye kioo kwanza, anafuta tongo tongo na ule udendo uliokufanya. Huyo ndio binti wa kweli. Ndio maana hata tu mkitaka kuoa, nendeni asubuhi, angalia huyo binti. Ukimkuta anakuja na maudenda mpaka hapa, achana naye. Jina Bwana ibarikiwe. Haiwezekani. Huyo ndio binti. Anajifuta ule udendo unakaa. Sasa ukikuta binti, halo, halo mama, mrudishe mwanao. Mwambie wewe rudi. Jina la Bwana ibarikiwe. Sijui mnanielewa? Hebu kama unanielewa mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mabinti lazima ujiangalie, lazima ujikubali mwenyewe. Kabla hajanawa alishajisafisha. Unaweza kuongea naye na ukaenjoy. Alafu ndio anaenda kupata sasa usafi. Naiona hiyo?